Kwa zaidi ya miaka 7 sasa, serikali na taasisi zake hazijalipa malimbikizo ya madeni inayodaiwa na vyombo vya habari nchini. Mpaka kufikia Aprili mwaka 2024, jumla ya madeni ambayo vyombo vya habari vinadai serikali na taasisi zake ni shilingi bilioni 19, ikijumuisha madeni ya vyombo vya habari binafsi shilingi bilioni 8 na gazeti la serikali la Daily News bilioni 11. Mwaka 2021 Rais Samia Suluhu Hassan aliahidi kuanza kulipa deni hilo kwa kiasi cha shilingi bilioni 6, lakini imepita miaka mitatu sasa ahadi hiyo haijatekelezwa. Tumesikia mjadala bungeni na majibu ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ndugu Nape kwamba serikali itaanza kulifanyia kazi. Lakini commitment iko wapi? Bajeti ni vyanzo muhimu ya kuonesha adhima ya serikali na mpango wa kuvilipa vyombo vya habari. Hakuna shilingi iliyotengwa kupitia bajeti ya mwaka 2024/25 na ndo bajeti imeshapita. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kupitia bajeti kuu kuzingatia madai haya, kutenga angalau asilimia 0.4 ya bajeti kwa ajili ya Wizara ya Habari ili kuweza kulipa madeni haya kwa mkupuo.
Nukta TV,